Kwa majina naitwa George Silange, ni mtangazaji wa kituo cha redio cha Arusha One FM, ambaye wengi wamekuwa wamenipa jina kama Pacha wa Zahera kutokana na namna ambavyo nimekuwa nikiigiza kuzungumza kama yeye, na kama tunavyofahamu siku za hivi karibuni kibarua chake kimeota nyasi, kwa maana ametimuliwa kibarua kwenye klabu yake ya Yanga, na baada ya hapo alizungumza na kusema kwamba bwana bo, najua nini ile nafaa kusema kwamba haiko nini, haiko ile taratibu natumika. Mimi niko Aeropol nasumulia na mwenyekiti bwana bo nani unajua nini ile nani metal scroll yangu iko kwenye ligi na objective yetu ilikuwa kuwina ligi, na kwenye ligi hatuko fasi mbaya, tuko tunacheza nani mamechi, tunacheza machi nne, machi nne tunaina machi mbili, tuna sare machi moja, tunafunga machi moja, haiko fasi mbaya. Simba naye na nani Azam napoteza machi mbele, nani Simba naye anapoteza machi moja. So sasa nikasumulia na mwenyekiti na inafaa kufatana na ile possibility ya kunondoa mimi katika nafasi yangu, inafaa kusema ni ile kukatala kuchaguliwa nani, kuchaguliwa ile msaidizi wa kufanya naye kazi. Na mwenyekiti alisumulia nami, bwana coach, mimi nataka nani Boniface nani Mkwasa akuwe msaidizi yako. Mimi nakakatala. Kwa sababu gani? Kwa sababu inafaa kufatana na ile 100% ya yule mwenye unafanya naye kazi, muwe mtu ambaye philosophy mko mnaenda sawa. Lakini mimi nasumulia nao na mimi haiko problem. Mimi natoa pesa yangu kwa mfuko yangu na wazazi nalomba mimi pesa bana coach. Mimi niko na problem. Mimi natoa pesa yangu mfukoni na nafaa kufatana na ile kuona namna gani ambayo klabu haiko na pesa, lakini nani wanaona kwamba sawa na nini, mimi haiko problem. Mimi niko naelekea Aeropol kwenda kwa national team kama baada ya wiki mbili na tarudi kwa ajili ya kunene na ya kufanya mambo yangu. Mimi Tanzania napenda namna ambavyo jinsi yenye kufatana na watu naishi, kwa tarudi kuona bo me nani kuona kama naweza nikafanya ile kitu nasema ile academy ile ya watoto kufatana na namna ambavyo watu napenda mpira Tanzania, watu napenda mpira. Kwa hiyo mimi niko haiko problem ile mobility nani maximum mobility yangu haiko problem, na mental scroll yangu iko sawa kusema kwamba sasa nakwenda ku national team. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinafurahisha watu kwa namna ambavyo pia alivyokuwa anazungumza yeye. Kwa kuondoka kwake pia kumezua, yani kumekuwa kama kuna makundi mawili. Kuna kundi ambalo lina hafiki kuondoka kwake, lakini kuna kundi jingine ambalo halijafurahishwa kuondoka kwake kutokana na namna ambavyo pia amevizungumza vitu vingi ambavyo tulikuwa hatuvifahamu kwamba kumbe kwa namna ambavyo mashabiki wengi wa Yanga wanaamini kupitia michango mbalimbali ambayo amekuwa akifanya kama Kubwa Kuliko na mengineyo mengi kwamba klabu ina fedha, lakini kumbe ukweli ni kwamba fedha haipo kwa namna ambavyo amekuwa akizungumza kocha Zahera, kwa sababu kuna mahali alisema kwamba ilikuwa inafikia mahali viongozi wanasema inabidi wachezaji wale mlo mmoja kwa sababu fedha haipo, lakini yeye kabidi aingie mfukoni, anaingia mfukoni anatoa fedha kwa ajili ya kulipia chakula, wachezaji wanakula, kwa sababu viongozi hawakuwa na fedha, na inafikia mahali kwamba mpaka sehemu ambayo alitaja akasema mpaka makamu mwenyekiti alikuwepo Mwanza wakati wanacheza na Pyramids, wakati wanataka kuondoka sasa kurejea Dar baada ya mchezo, wakazuiwa kwa sababu ya deni la zaidi ya shilingi 500,000, kwamba kuna baadhi ya vitu walitumia vikawa havijalipiwa. Ikabidi makamu mwenyekiti amwambie kocha, kama unaweza fanya kuokoa jahazi ili mwisho wa siku tutakuja kuona namna gani unaweza kurudishia. Akatoa fedha yake na mambo yakaenda. Kwa hiyo kuna vitu vingi amevizungumza ambavyo nafikiri baada ya mashabiki na wanachama wa Yanga na wadau wa mpira kuweza kuvisikia, tumegundua kumbe ni moja kati ya vitu ambavyo alivyokuwa anavifanya, sio kocha tu, bali alikuwa anakuwa kama mlezi, yani alikuwa anafanya vitu vingi ambavyo kwa dunia hii ya sasa hivi na kwa namna mpira ulivyo, kupata aina ya mwalimu kama huyo inakuchukua muda sana. Kwa nafikiri kwa mimi, kwa maoni yangu, nafikiri bado ilikuwa ni mapema sana, kwa sababu kama yeye mwenyewe anavyopenda kusema objective, kwa maana ya malengo ya Yanga ilikuwa ni Kuchukua ubingwa wa ligi. Sasa ubingwa wa ligi wamecheza mechi nne tu, wameshinda mbili, wamekwenda sare moja, wamepoteza moja. Kwa hiyo bado hawapo sehemu mbaya kuweza kusema kwamba watashindwa kufikia malengo, lakini kama alivyosema yeye, anaamini sababu kuu ya kumuondoa ni kwa sababu alikataa kufanya kazi na msaidizi ambaye wao walitaka viongozi kumchagulia na sio yeye mwenyewe kujichagulia kama ambavyo mkataba wake unavyosema, kwa sababu mkataba wake unaeleza kwamba yeye ndiye atakayechagua msaidizi wa kufanya naye kazi. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba katika hilo bado alikuwa na muda wa kuendelea kufanya vitu vingi sana kwenye klabu hiyo.